Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani naongelea TikTok, Instagram kote, Thread, Facebook kote unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Na story niliyokuja nayo leo ni inamhusu Mrisho Mpoto, ni moja kati ya msanii maarufu sana. Umaarufu wake unakuja kwa utembeaji wake. Ye huwa hatembei na viatu, huwa anatembea miguu chini na amekuwa maarufu sana nchini, lakini jambo lililotokea jana ni kuwa amefiwa na mke wake, mama watoto wake, kichwa cha familia yake, kwa sababu moja baadhi ya interview alishawahi kufanyiwa amesema kwamba most of the 90% ya vitu ambavyo anavyovifanya lazima ashauriane na mke wake, huwa hakurupuki tu kufanya. Alishawahi kufanya hivyo. Sasa jambo la kusikitisha na la kuhuzunisha ni kwamba asilimia 90 ya Watanzania ni kwamba wameacha kumpa pole kwa kufiwa na mke wake, lakini badala yake wameanza kutoa maneno ya kashfa na maneno ambayo hayana maana, wakihusisha msiba wa mke wake na masuala ya kisiasa, kitu ambacho si kizuri. Jana tumeona baadhi ya wasanii wake wa bendi ambao waliweza kwenda kumpa pole, baadhi ya watu wake wa karibu waliweza kufanikiwa kwenda kufika pale katika mazishi hayo ambayo yalikuwepo kwake nyumbani kwake, na aliweza kufanyiwa mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari na akasema kuwa alikuwa anatamani sana kuja kumzika mkewe kwenye makaburi ya watu wengi maarufu, lakini kutokana na familia yake wameomba wana makaburi yao wao wenyewe huko ambayo ndo wamezikana. Kwa hiyo alikuwa amemuomba kwamba aende kuzikwa huko. So kwa upande fulani hivi jambo ambalo si zuri na hata mi mwenyewe ningependa nilikemee kwa sababu msiba ni msiba jamani. Msiba tusihusishe na masuala ya kisiasa, masuala ya mengine ambayo yanayoendelea. Msiba utabaki kuwa msiba. Kufiwa isikie tu kwa mwenzako, yani isikie kwa jirani yako kwamba bwana we mtu fulani kafiwa, lakini ikija kukukumba wewe siku ikija ikakutokea kwa mtu wako wa karibu kabisa, yani kama ilivyomtokea kwa Mrisho Mpoto, ndipo hapo utakapojua maumivu na uchungu wa kufiwa mtu wako wa karibu, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hasa hasa mtu ambaye uliokuwa ukimtegemea kwa asilimia 90, alafu anakuja anaondoka. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe pekee ndo ameweza pengine amefanya chaguo hilo akiwa na maana yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana makosa, kila atakalolitenda basi anakuwa analitenda kwa upande wako. Tuna kwa sisi kwa upande wa Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini kwa wale upande wa Wakristo Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Hilo ndo jambo la msingi au la sekondari ambalo Watanzania wengi walitakiwa kulisema na sio kuanza kuhusisha kifo cha marehemu mke wa Mrisho Mpoto na masuala ya kisiasa. Kisa tu amejihusisha na masuala ya kisiasa na akibezi upande wa mama. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kizuri jamani. Jambo la msingi la sekondari tunatakiwa tumpe pole, tuzidi kumpa pole kwa sababu kifo hakizoeleki. Unaweza ukawa umefiwa leo mzazi wako mmoja au umefiwa leo ndugu yako wa karibu, lakini ukaja ukafiwa tena, still maumivu yakawa yako pale pale. Kifo hakizoeleki. So maswala ya kuanza kuhusisha, walio wengi, wapo wengi sana wameweza kufanya kitu kama hicho na kuanza kumtolea maneno ya kashfa kama ukome sijui na nini, unajihusisha nini, wamekulia, kitu ambacho huna hata ushahidi. Hii haijakaa vizuri kabisa. Jambo la msingi na la sekondari, as a TNC team tunatoa pole kwa Mrisho Mpoto, lakini ukiachana na kutoa pole kwa msanii huyo, pia tunatakiwa Watanzania wote likija swala kama hili tuwe tunatoa positive sayings na sio negative sayings. Maswala ya kutoa kauli ambazo si nzuri haijakaa vizuri kabisa.
Tunatakiwa tutoe kauli ambazo ni nzuri zilizokaa vyema ziweze kumfariji mfiwa na si jambo jingine kuanza kuhusisha masuala mengine. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.